Na struggle, mi ni comrade venye nimekuambia. Mchana niko shule, usiku niko night shift. Eh? Nafanya kwa hoteli fulani hapa inaitwa Kakocha. Hmm? Hakuna kitu sifanyii ude.
Napenda city za Kisumu, napenda watu wa Kisumu. Kasi Kisumu. Wapi tena man, show love. Don't know which school is this, but I love this street for far. Street ndio nimeona couple wakienda Dunga Beach wanapitia hapa ama side ya chini, naambiwa great. I'm still mastering Kisumu, siko fit. Au unasemaje mzito? Uko fine fine. Hata hapa niko na ground bar. Niaje mzito? Mbona unakaa familia ama ni mimi nakaa familia? Mambo man. Unafika Dunga Beach ama mnafika?
Niko tunaelekea hapa Hideout.
Oh, Hideout store. Okay, mimi ni mgeni. Siko ubaya. Haujaona sura kama hii pale? Hii watu wa Kisumu.
Nakaa familia.
Aka familia from wapi sasa? Unaweza angukia kasamaki Dunga, ndio bana tuko hapa Dunga.
Nika nimewahi kuona YouTube, I guess.
YouTube.
Maybe. I'm not sure.
Nikifanya nini?
Sijui, but I think
Kumbuka tu upate samaki. Ni babes. Upate samaki na babes mkuu. Mwambie akumbuke mpate kasamaki ya free. Mkifanya nini?
Uliona wapi hiyo?
Nimeona tu YouTube.
Oh yeah.
Ni content creator, I guess.
Kaa kumbuki ni sawa, lakini uko tu sawa. Asante kwa uliniona, at least hiyo ni nusu ya kujua mtu.
Yeah.
Ama content creator tu vile amekwambia, mi create content based in Nairobi, but saizi we are doing what is called county challenge. Tuko counties zote tunatembea tembea county, inaitwa mbuzi na kamba challenge.
Okay.
Nitawaambia mbuzi na kamba challenge inamaanisha nini. Hamwezi jua, tunaweza maliza kuongea hapa, muangukie mbuzi choma, mkule, mfurahie, mwache samaki. Samaki pia mmekula sana Kisumu bana.
Ah, sasa unajua hiyo ndio common huko sasa.
Sasa nikileta mbuzi mtafurahia, si ni kweli?
Bado uko fit bro.
Mimi nimeambia na watu wa Kisumu, siwezi kuwa tu nashinda nakaa Nairobi na kaunti zingine, alafu siwezi kuja Kisumu dada. Na vile naona Kisumu, it's a very polite place, haina mambo mengi, ni pale imetulia. Acha tutembee tu vile tulikuwa tunatembea. Niwaambie kama mnaenda hivyo nikiwa explainia vitu zingine. Kwa channel mimi, this is my channel, acha niwaonyeshe pia, mnaweza nisaidia na subscription. Usijali our record. Huwa tunaekanga tu hiyo kamera normally, ndio mtu asiseme alikuwa anataka kuibiwa. Unajua at least anaweza sema kinabu aseme evidence. Cause kuna siku ingine tulisimamishanga watu, mama fulani akaanza kupiga nduru ati sisi ni wezi. Sasa vile tuliulizwa evidence, unajua ni ngumu kutoa evidence kama una evidence na ni watu wawili. Huyu akishasema mimi ni mwizi, wewe pia useme mimi ni mwizi, watu watawaamini, hawataniamini. Wataniuliza basi ulikuwa unafanya nini? Ukiwaambia ati nilikuwa naonyesha content, watasema tunawajua hizo wizi zenu, tumezoea. So this is what I do. Take a look hiyo ndo channel. Mami, hebu iangalia kama unaweza ikumbuka kuwa umeona hivi juu inafanana na nguo yako.
Yeah.
Comrades Flavour.
Yeah. That's it.
Umeiona, si ndio? Mni subscribe kwanza ndio niwaambie mambo yangu ya mbuzi ni. Mimi mkiniona muone tu furaha. Mimi kitu napenda ni kuleta furaha miongoni mwa watu. Comrades Flavour. Ndio inaitwa the only flavor in the city. Gereza tusimame na hapa tusigongwe na gari.
Done.
Ah, ni ya yeah. Ufinye subscribe. Subscribe. Hiyo lazima huwa ni ensure mnaweza kula samaki msahau, lakini samaki fanyangi mtu asahau hii. Yeah. Samaki nasikiangi na Isha. So nimekuwa kwa tour by the way and I have to confess that nimependa Kisumu people. Sijui ni kujifanya mnajifanya juu niko huku Kisumu, but nimeona ni watu wapole, watu watulivu.
Ah, hivi ndio.
Kisumu nimeona ni hewa safi. Naona hata magari si mingi mingi, watu wana stroll tu wanatembea, ni kupendana tu, hamna mambo mengi yani. Hey, hivi ndo mnaishingi kila siku ama ni leo tu?
Hivi ndio inakuanga hivyo.
Kisumu na Nairobi, umekuwa Nairobi?
Nimekuwa Nairobi.
Umekuwa Nairobi?
Yeah.
Kati ya Kisumu na Nairobi umependa wapi sana?
Kisumu iko fiti, Kisumu iko peaceful, Kisumu ni safi.
Hakuna mambo mengi.
Yeah.
Eh.
Mami, Kisumu ama Nairobi?
Kisumu.
Si lazima pasi. Salimia watu wetu wa Nairobi kwa kamera na Wakenya wote wenye wanatizama hii. Waambie wa welcome Kisumu, wasifie Kisumu kidogo tafadhali. Ama mnaogopa kamera kama mimi?
Hapana.
Msiogope kamera. Shika tu mkubwa. Shika tu hii. Kuja utusifie hata kuja katikati. Ndio hata gari ikikuja ni sisi tugongwe, si wewe. Mko nyuma kidogo. Ah, wewe tu. Na mimi wewe kuja katikati. Mkuu pali yako sawa.
Mm.
Si tuko sawa hapa ndugu yangu. Welcome people to Kisumu.
Okay, hi guys. Welcome to Kisumu. Mkuje mwone fish, tuko na Dunga, tuko na Hideout, Atela. Mkuje mle samaki alafu msubscribe.
Mbona mnatuuzia samaki expensive?
Anaitwa Comrade Shukri.
Hawa mnatujua watu wa Nairobi wanajulikana.
Yeah.
Hmm?
Hapana, si hivyo, hiyo ndio price.
Hiyo ndo price.
Mhm.
Sasa samaki, hebu nikuulize, samaki inakuanga how much? Maybe wale tuligongo. Hii ndogo kabisa ya hasi.
Like yenye ishaundwa ama
Ime wet fry. Shaundwa na ugali.
nakwanga 1500.
Wewe pia sasa wewe unatugonga. Ati huyu anatuambia wet fry. Huko.
Wet fry
Ati wet fry ni 1500 sasa anatugonga zaidi.
Ina depend unaikulia wapi.
ina depend pale unaikulia na pia
Unaikulia ya.
Hey.
lakini kwa
Hiyo unafukuza wageni wetu bwana. Mimi nilikula guys, nilikula ya 500. Nikuja na ugali.
Mm.
Na iko saa hiyo.
Siko sawa.
Bei ina vary hapo 350, 450.
Mm. Ina vary na place huko 600.
Sasa unaongea wewe unatupeleka mbali 600 unataka hustler 600 tu. Unakula anakutoleanga ya ngapi?
15.
Hivyo ndo unanyanyasa huyu jamaa, hiyo utajenga kweli bro?
Sasa kujenga. Unajua wewe si unajua tu mambo ya mademu.
Ukitoa samaki ya 1500 utajenga, na kunyorosha sana.
Hata saa hii
Ni kama hata hii date huku unataka amekuforce.
lakini sasa ni ile kujituma tu kama bro, angalau manzi yako asikia akufiti.
Usipojituma kuna mtu atamtuma pale.
Yeah.
Babe.
Umeona watu wa kaunti ni wabaya sana hii area.
Usipojituma utatumika.
Utatumika. Lakini au umtumii, yani umuse, si ndio?
Pana.
You love him.
Yeah, I do.
Many days, months, years down the line to come.
We have dated for 3 years.
Naishi pamoja kwa nyumba moja.
Mm.
Yeah.
Nyumba moja.
Si bro, utaona kweli? Mimi naona ni haraka sana.
Eh?
Nyumba moja. Sasa wewe ulipe rent, of course.
Yeah.
Ya, wasichana wajanja, ikifika age fulani wao wanasema mbona nilipe rent na huku
Mm.
3 years. Kuna mtai.
Hapana.
Mbona hujamzalia? Hebu niangalie mkono na nakusaidia, maana dunganga kitu hapo hivi mdomo. Hujaweka hiyo wire mesh, si ndio? Nairobi wasichana wamezoea sana.
Aeka.
Na umeangalia mkono zote unajua?
Ah, wanapendanga kuweka kwa hiyo left.
Mm.
Uko na experience na hata hii haiko. Rudi na nyuma kidogo bro, ni bro tu.
Sina.
Ah, nyuma tu hapa kando ndio tukae hivi.
Mm.
Mhm.
Nyuma hivi, nyuma tu kidogo.
Mm.
Hivi. Tukae yani hivi.
Mm.
So, lakini nadhani bado hamjapangia ama mko ready na mtoto?
Bado.
Juu mimi most of the people live together for 3 years, high chances mtoto huku jana.
Mm.
This kitu ama mmetafuta ikakosekana.
Hapana, unajua like mtoi akikam anakujanga na responsibility, so like ni kitu tu you have to plan for, like kama mko ready ndio mtoi akam.
Hebu niulize boy child, are you ready?
So ukiangalia mahitaji sisi wenyewe personally tuna struggle.
Na sasa mtu anakula samaki ya 1500, mimi nakula samaki ya pantu.
Hiyo ni hiyo ni
What is your definition of struggling?
hiyo ni si kila siku tunakula hii, mara moja moja kama siku ya Valentine's hapo ama ka holiday tu fulani yenye nchi inasherekea ndio.
Point yangu na feel point yako.
Mm.
And then maybe useme uko na job ama ni mahustle hustle?
Sasa mi huwa na hustle most, mi ni comrade by the way, tulikutana university moja.
Okay.
Eh, ndio niko kwa third year, pia yako third year. So mostly na attend daro mchana, alafu usiku niko night shift.
Oh, sasa hivi ndio uko tabia.
Eh, niko third year.
Wewe uko tabia.
Yeah.
Oh, hiyo msizae. Msizae mtoto siku hiyo. Mtoto hawezi ishi kwa hostel.
Mm.
Mm.
Na itakuwa vibaya sana. But I hope you are genuine with unajua ma comrades wengi pia wanahusiana. Hata mimi sipendangi mtu anawestia mwenzake time.
Mm.
Yeah.
It's very painful, especially if you sacrifice then haupendwi in return, because mi na believe mkifall in love uko na hopes ati itaenda mbali, si ndio?
Mm. Mm.
Maze.
Na kila love huanza pahali.
Yeah.
Again, Nameless na Wau walianza campus,
Mm.
Mm.
wako intact up to date over 20 years down the line, tukiona tukizaliwa, tukigrow, tukiona.
Mm. Mm.
Yeah.
Hata sisi ni hapo hapo.
Ya, hata mi naamini, lakini ila dunia ya kitambo na saa hizi
Sindio? Yeah.
Mm.
imechange kidogo because the current mwananchi ama the current girl child hawanini sana, wanaitwa aje, hawa value what is called patience and you, sorry to say that, because unapata the guy is struggling.
Very
I'm not being biased hapa, I'm being honest.
mm.
Kitu naona,
Mm.
Mm.
because this is what I do daily and I see girls.
Yeah.
This guy is still hustling, struggling. Vile umeniambia unaenda class jioni kwa hustle, you rarely sleep. Katia dem few dem wanataka kukuwekea pressure, utoe wapi mtaji? Na wewe pia ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi, na mimi pia ni blame wasichana, napatia mavulana frustration.
Mbona?
Huu unaenda kukula samaki ya 1500, ukienda hapo Dunga Beach samaki kuna ya 350 na 450. Mbona umwambie baby, instead ya sisi kule 1500 yote tukule tu ka 450? Hiyo si kuwa stingy, ni just securing future ndio asifeel ako na pressure mingi, juu nimeona maboi wengi wanakopa tu kuplease mabibi zao.
Mm. Mm.
See, it happens.
Mm. Kweli.
Yeah, but si ni mara moja mara moja, si ati kila time.
Do you also treat your boyfriend?
Sure, I do.
Does she?
But not as he do. But not as he do. Eh?
Mm. Does she?
Like,
Eh, anafanya eh, kuna wakati mwingine unaweza pata amenibaia viatu hivi nini nini nini.
Acha yeye ndio aseme. Ah, anafanya mm.
Kuna time, kuna time naweza mpeleka date, nikienda kulipa niambie acha tu nishughulikie leo.
Once in a while. Mm. Nikuulize
So mi ako tu sawa.
swali moja.
Mm,
Today,
mm,
yeah.
fortunately or unfortunately,
mm,
Mm.
you catches ball.
mm,
Umeshika mimba.
Mm.
What will you do? Because you are all hustlers na mimba ipigi hodi.
mm,
Mm.
What will you do?
mm. Sisi wawili ama
Yeye utashika ball aje na yeye ameshika ball yako?
yeah. Sasa si akishika ball si probably ni yangu.
Hmm?
So akishika ball si probably ni yangu.
Responsibility inakuwa yake. Ah, no, yetu both.
So mi nasema vile sasa maisha ni ngumu.
Mm, mm.
Mm.
What will you do? Utatoa?
Hapana, tutaweka tu mtoia.
Kawe.
So itabidi tu amework extra hard, mi pia ni work extra hard ndio mtoi akuwe na maisha poa.
Then why are you not working extra hard side?
Si
Mnangoja tu mtu ndio moto kwa.
bado najaribu, ni ile tu sinaelewa tu like bado mi ni comrade, eh? So siwezi work hiyo extra, alafu pia sina ile kitu bado inanipea pressure ku work extra hard.
Have you ever cheated on him?
Never. No.
Ever cheated on her?
Ah, no.
Unajua misho yangu kama ulishaiona ni hiyo tu ya kucheat. Hiyo ya kuangalia simu, hata sitaki kwenda mbali sana. Mimi nataka niwatolee hizo samaki mbili za 1500 juu hamna mtoto.
Mm,
Then 3000 kama nyinyi wazuri.
mm,
Mm.
Nitolee jamaa mzigo anaenda kusuffer huko chini, nishughulike. At least mwenye nayo subscribe.
Mm.
But before nifike hapo ni simu tu. Heshima na wanawake sana.
Mm.
Naanzanga tu ladies first, siendangi mbali.
Mbona usianze na yake?
Ladies first ni heshima. Ladies ndio walituzaa au ndio wamama zetu.
No.
Mbona ni compare woman to women are superior.
mm.
Like today, si leo unaweza amua tuanze na man.
Ladies first. Ah,
Hata leo naanzanga na men, leo ndio nimeamua tu nianze na women.
No. Umesema tu ladies first.
Mbona unachi?
No, si cheat.
supeane simu.
Hata tungeshamaliza.
Mm.
Si amesema si hata mimi wataangalia yangu, supeane tu simu.
Hapana babe, anze na yako.
Nishasema tuanze na
Anza na yake.
Mimi nataka kuanza na yangu.
Mbona yangu? Anza na yake.
Hata ungeshaleta hata ningeshamaliza. Mimi naona Ningeshamaliza kitambo.
Hapana, anza na ya babe.
Una complicate, si ndio? Si. Ya comrade mwende mkule samaki. Kwani hamsikii njaa? Mimi hata nishaanza kusikia njaa. Dakika ni ngapi ndugu yangu? Kwani hamsikii njaa?
Msikie njaa.
Hujaeka pesa. Usitense. Ukishafika kwa mganga, mimi ndo mganga, lazima nikugange vilivyo. Lazima nijue kama unaenda kununua samaki ama mnakwanga wangapi mnamnunulia samaki. Unaweza kuwa wewe ni wa hideout unawadunga.
Mm.
Mambo ya wasichana ni mengi, masaa ndo machache.
Mm.
Poa sana. Haya. Ngoja. Zuri hamna mtoto wa kuwekelea pesa vipanga panga kufanya hivyo. Sio siku za fun.
Mm.
Wau furahi mami. Ni kubaya.
Hapana.
Tuweke mawe.
Niko sawa.
Leo itabidi turudi mapema.
Sasa huku tunatumia maneno machafu machafu mabaya mabaya.
Mhm.
Kama wewe ni mtoto itabidi uzoe, lakini si mnazitumianga campus ndo wabaya, nyinyi ndio generator hizi maneno. Kuja. No results found. Come inside. No results found. SMSAS smash. No results found. Squad. No results found. FUCK. Kumbe mbona ikuniletea ika napata hapa. Hey, just a reminder. You fuck so good. Hey, I felt daddy kwa stomach. Nilikam countless time. Tupatane tena lini?
Hmm?
Ati aha, really? Ati yes. So tutakuwa tuna meet during the weekends pekee. Ati not at all. Sam nitakuwa nakwambia day ya kukuja, my sis huwa anakuja kwangu weekends zingine. February 2nd, si unajua Philip ni nani? Philip. 27th December wali meet last year. Nisaidie tu na hiyo mic ndio nisikike vizuri. Hello, it's Philip. Hope ulifika home poa. By the way, ulisema unakaa wapi? Ati yeah, yes, nilifika ni stay Nyalenda you. Nice, mimi niko Nyamasaria. We can meet kesho majioni ama niko na errands. 1 million nafaa kurun kesho tao. Acha nikimaliza mapema nitakwambia. Hello, na umetulia sana long time. Uko wapi leo? Niko free. Sorry for the last late response, nimekuwa job. Let's meet weekend. Ati sawa, I can't wait. Ati hata nikuitie Uber, pin me your location. Cool. 11th January. Hey, just a reminder you fuck so good. Hey, I felt it hadi kwa my stomach. Nilikam countless time. Tupatane tena lini? Ati aha, really? Yes. So tutakuwa tuna meet during weekends pekee. Not at all, but sometimes nitakuwa nakwambia day ya kukuja. My sis huwa anakuja kwangu weekends zingine. February 12, haki na kukolu shiki. Kindly pick my call. Just to let you know, nimepima pregnancy mara tatu na zote zimekuja positive. Mi sijui nitafanya nini.
Uko
Calls, jamaa shiki simu, hajaishika simu toka February 12. Ulipima mimba mara tatu ukapata. February ilikuwa last month. Exactly. Hiyo tu ni kukuambia kama unaenda kupeta, kutoa samaki ufikirie mara mbili. Huyo ndo Philip nilikupatia mimba mara 12.
Bro, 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 bro.
Uogopi ugonjwa?
Philip ni nani?
Babe Philip. Mimi sijui Philip.
Hujui Philip kwani umechat na yeye ndio hii. 27 Dec ndio hii.
Babe mimi simjui.
Hmm? Hiyo siku hata alikuwa na run. Nakumbuka.
Babe, ni kama mtu alitumia simu yangu.
Alafu uko na ball, of all the things uko na ball. Kwani mademu natakanga aje?
Babe, mi sina ball. Sina ball, babe.
Mademu natakanga aje? Bro, imagine na struggle. Mi ni comrade venye nimekuambia. Mchana niko shule, usiku niko night shift. Eh? Nafanya kwa hoteli fulani hapa inaitwa Kakwacha. Hmm? Hakuna kitu sifanyii ude. Kucha ndio hiyo amepakwa. Sahii tulikuwa tunaenda hideout. Nimpeleke angalau afeel kama hiyo upendo, si ndio majamaa?
Sasa babe, ni lazima useme kila kitu mbele ya kamera.
Alafu hii ndio hivi ndio hivi ndio this is how you pay me at the end.
Babe,
Philip ni nani? Alafu uko na ball of all the things, uko na ball.
babe, I can explain, babe. Babe, sana lazima
Una explain, acha kunishika. Una explain nini?
Babe, I can explain.
Acha kunishika hapa. Shika simu yako, mimi acha kunishika.
Babe.
Sasa
So babe, ni lazima useme kila kitu ni kwani twende tuongee home, babe.
3 years nimekuwa bro, pengine kuna wengine. Wewe umeona tu ya Philip, pengine kuna wengine.
Babe, hapana, babe.
Ah, kwani wasichana mnatakanga?
Babe, I can explain, babe.
Una explain nini? Una explain nini? Mi kwanza mi by the way, mi usirudi kwangu.
Babe,
Ah, usirudi kwangu. Please. Umeishiwa hapo, uko na simu yako, vitu zako utapata kwa yule rafiki yako.
babe.
Utapata kwa Liz. Vitu zako zote naenda kupeleka kwa Liz.
Hapana, babe.
Mi sitaki mtu.
Babe, babe, I can explain, babe.
Ah,
Babe, sasa hizi ni nini bro umefanya shwali una umeharibu. Babe,
Haribia dem form ya samaki bana. Alikuwa anaenda kujidunga dunga beach. Lakini ni hayo tu, mimi nikatie tu hiyo kitu ndugu yangu.